Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo wa Simba Day, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Saint George kutokea katika nchi ya Ethiopia. Kabla ya kuendelea mbali, kama umekubali matokeo ya leo na mpira uliopigwa na klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like katika video hii, kisha nenda eneo la comment kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha siku ya leo. Ifahamike katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba iliweza kujipatia bao la kwanza, moja kati ya goli bora kabisa tunaweza kusema katika mchezo huu, ambapo goli hilo lilifungwa na Kibu Dennis akipiga mkwaju mkali mara baada ya kupokea pasi kutoka kwa Habibu Kiyombo. Lakini kwa upande mwingine katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba iliweza kuingiza mashine zake wakina Chama, wakina Okwa kwa ajili ya kutafuta bao la pili. Hatimaye klabu ya soka ya Simba kupitia kwa mchezaji Nelson Okwa, mara baada ya Chama kufanya kazi kubwa, basi mchezaji Nelson Okwa akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, mchezo wake wa kwanza akiwa na klabu ya soka ya Simba na anafanikiwa kushinda goli. Kwa upande mwingine, kikosi cha kwanza ambacho kilifanikiwa kuanza golini kama kawaida alianza Beno Kakolanya katika kiwango cha hali ya juu, huku namba 2 akianza Israel Mwenda, namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 ni Mohamed Ouattara pamoja na Henock Inonga akicheza namba 5, huku namba 6 akianza Jonas Gerald Mkude, namba 7 akaanza Pape Sakho, namba 8 akaanza Sadio Kanouté, namba 9 akaanza Habibu Kiyombo, 10 akaanza Pape Ousmane Sakho na 11 ni Dennis Kibu. Bwana, nenda eneo la comment siku ya leo ni mchezaji gani ambaye amekukosha